Miongoni mwa watu ambao nimeweza kukutana nao katika mahafali haya ya tatu ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam ni mjomba.
Kakake mama. Ndio.
Umejisikiaje leo tena?
Nimejisikia fahari, lakini pia inathibitisha kwamba mimi ni sehemu ya familia, kwa sababu mahafali ya tatu ya kimataifa nimeweza kualikwa na nikaalikika, basi najisikia fahari sana kuwa sehemu ya familia. Naam.
Mjomba, umekuwa mhudhuriaji wa mahafali mbalimbali kubwa, lakini hii umeona utofauti gani labda?
Kwanza nimependa namna mahafali yalivyofanyika.
Ndio.
Unajua haufanyi tu sherehe ukiwa hauna sababu.
Naam.
Umeona director amezungumza pale kwa nini mahafali haya. Kwanza hiyo ku network, kutengeneza connection, lakini kuifanya kama platform ya kuwa introduce hao wasomi. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda ni kwamba Global yeye amejipambanua. Mwanafunzi yoyote ambaye anapitia kwenye mikono yake ni mwanafunzi ambaye ameandaliwa kuja kutumikia taaluma yake aliyomaliza, kwa sababu watu wanafikiri kwenda kusoma nje ni fedha, na watu wanafikiri kwenda kusoma nje ni kusoma nje ni moja, lakini unasoma kwa utaratibu upi ni lingine. Kwa hiyo namna ambavyo nimependa hapa ni namna ambavyo kijana anakuwa screened, kwamba Global sio swala tu kwamba unalipia wewe kwenda kusoma nje, kwake sio muhimu, ni kwamba je, wewe ni brand, unaenda kuiwakilisha nchi kwa mwamvuli wa Global, kwa sababu Global anaamini kila aliyepitia pale kwake ni mwanae.
Kweli.
Kwa hiyo namna ambavyo anamuandaa kusafiri, anapomsindikiza na anavyopokelewa na anavyorudi na anavyotengenezewa uwanja na anavyopewa maarifa ya kupambana, kitu ambacho nimependa, kumbe wanaporudi wanapitia kwenye madarasa ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo kuwa na taaluma, kuwa na elimu ni moja, lakini kuandaliwa, kujua upepo, kwa sababu hawa watu wameondoka miaka 5, miaka 6 iliyopita. Miaka 6 mpaka 5 iliyopita ni miaka mingi sana kwa mtu ambaye hakuwepo eneo fulani. Kwa hiyo kuja kuambiwa, kuja kukop na mazingira sio rahisi. Kwa hiyo mfumo au formula ambayo anaitumia Global mimi kwangu ndio ina inspire, na ndio maana nikasema kabisa kwamba hao watoto ni mashujaa, kwa sababu wamepitia kipindi kigumu sana, wangeweza kufanya maamuzi ya kubaki huko. Watu wanakana nchi zao baada ya kusoma na kuelimika. Lakini wameona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefungua nchi na wao wamekuja kumsaidia wapambane pamoja. Kwa hiyo swala la ajira haliwezi kuwa gumu kwa sababu dunia ni kubwa na nchi imefunguka. Kwa hiyo fursa mbalimbali, nao kama wataalamu watashare na sisi experience, maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo naiona Tanzania mpya kupitia wanafunzi wa vyuo vikuu vya nje ambao wanaandaliwa na Global Education Link.
Kweli kabisa. Umekuwa mwanamuziki, mwalimu, mwelimishaji katika mambo mbalimbali ambayo tumekuona katika majukwaa hayo.
Ndio.
Leo ulikuwa na ujumbe gani kwa vijana, kwa serikali, lakini kwa wazazi pia?
Mimi ujumbe wangu ulikuwa ni mmoja tu. Leo nimekuja kuwapongeza na kuwaomba serikali wawaangalie kwa jicho la tatu hao vijana, kwa sababu hao vijana ni vijana tofauti sana. Sio vijana ambao wanapelekwa tu na taasisi yoyote, ni vijana ambao wanapelekwa na taasisi ambayo imejipambanua kwamba shughuli inazofanya ni kuwapeleka vijana nje ya nchi. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kuwaomba viongozi wawatambue kwa umuhimu wake, lakini pia kuwatia moyo, kuambia kwamba maisha sio rahisi. Hapa ni stand. Tunapofanya graduation manake ndio tunaagana na wazazi kwamba bwana, sasa umeshakuwa, nenda kajitegemee. So unatoka hapa tena graduate, afu unarudi nyumbani kwenda kuomba mama nisaidie, baba nisaidie, sijui mlezi nisaidie. Kwa hiyo nilikuwa nawaandaa kisaikolojia kwamba they matured enough, sasa waende wakapambane kabisa.
Kweli kabisa. Mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana mjomba, nikutakia wakati mwema na kazi yako kubwa ya kuelimisha jamii yetu ya Tanzania.
Nashukuru sana, nashukuru sana, na washukuru sana Global Education Link.
Asante sana. Ni Mrisho Mpoto, mjomba, kaka yake na mama. Hii ni Jeo TV kutoka hapa Mlimani City yanapofanyika mahafali ya tatu, ambapo pia mjomba alikuwa ni mtumbuizaji kwa siku hii hapa leo, lakini vile vile mwelimishaji kwa njia ya mashairi, kwa maana ya muziki. Mimi Daniel Mgoma.